بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Ramadhani mwaka 1445, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia tukio adhim la al-Isra wal Mi'raj, na leo biidhnillah ta'ala tagusia moja katika miujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na muujiza huu akautaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, Inshiqaqu al-qamar, kupasuka kwa mwezi. Qala al-Qadhi Iyadh rahimahullah ta'ala, Qadhi Iyadh asema inshiqaqu al-qamar min ummahati mu'jizati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, kupasuka kwa mwezi ni miongoni mwa miujiza mikubwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد رواها عدة من الصحابة رضي الله عنهم أجمعين مع ظاهر الآية الكريمة وسياقها. Na tukio hili wamelipokea masahaba kadhaa katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum, na kadhalika ndiyo dhahiri ya aya ya suratul Qamar, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar. قال الحافظ ابن كثير، الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى سمع: أجمع المسلمون على وقوع ذلك في زمانه صلى الله عليه وسلم. وإجماع يا وإسلام kwa hili jambo lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. روى الشيخان في صحيحيهما عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، حديث مبكينا بخاري ومسلم kutoka sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema: inna ahla makkah sa'alu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yuriyahum ayatan. Watu wa Makka, maana Makuraish, walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaonyeshe miujiza inayothibitisha utume wake, sababu kila mtume alikuwa na muujiza, pamoja na kuwa ilikuwa yatosheleza muujiza ambao utabakia mpaka siku ya kiyama wa kuteremshiwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni Qur'an, kwa ni muujiza kutoka wa kutosheleza. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim, ilikuwa yatosheleza hiki kitabu kwa ni muujiza. Wajua, ili ufahamu muujiza wa Qur'an, tizama hiki kitabu Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha, kisha kuonyesha ule ukweli wa hiki kitabu ambacho hakina shaka ndani yake katika haki iliyoko ndani yake, ni kuwa Allah ametoa challenge kwa watu na majini wote walete mfano wa kitabu. Hivi ule uadui ulioko ulimwenguni dhidi ya Uislamu, wafikiria wangelikuwa waweza kuleta mfano wa kitabu, wangechelewa watu. Challenge imetolewa wakati wa fusaha al-Arab, Waarabu wale walikuwa na fasaha kabisa. Allah akasema, qul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Waambie ewe Muhammad, lau kama watakusanyika watu wote, tuseme wachague wale wenye elimu na wenye fahamu zaidi katika wao, tuondoe wale ambao hawamo, Kisha na majini pia walete abaqira, wale genius wao wawalete, kisha wasaidiane na binadamu ala an yatu bimithli hadha alquran, ili walete mfano tu wa hii Quran. La yatuna bimithlihi, hii ni dhamana Allah itoa, hata msijisumbue, hawawezi kuleta mfano wake, kwa sababu haya ni maneno ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo kama ilivyokuwa tofauti baina ya Allah na viumbe wake, ndio tofauti baina maneno ya Allah na maneno ya viumbe wake. Hata wakasaidiana, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hawezi kuleta mfano wa Qur'an. Qur'an sasa hivi wewe fikiria, fikiria tu usiku wataka kuongeza herufi moja, wacha neno, herufi moja tu, wataka kuongeza badala ya qala useme faqala, mfano. Alfajiri ipambauke, usikia watu watangaza fulani muongo, ishajulikana mapema, kumbe jirongo li jamaa limetunga yeye, kitabakia vile vile kitabu. Wallahi kama kuna muujiza hakuna mfano wa Qur'an. Kila mtume alikuja na muujiza wake, alivyoondoka ule muujiza ukaondoka. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam muujiza aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hata baada yeye kuondoka bado uko pale pale, challenge iko pale pale. Fa'tu bi suratin min mithlihi, leteni sura moja tu mfano wa hii Qur'an. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mfano wa sura hii ya aya tatu fupi kabisa, leteni mfano. Hawawezi. Na leo teknolojia ilivyosonga mbele na nini, makompyuta na walete mfano wake, hawawezi. Lakini Makuraish wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, ya Rasulullah, wewe kama ni mtume wa Allah basi tuonyeshe mfano muujiza. Anas ibn Malik asema faarahum alqamara shiqqatayn, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishiria kwa mwezi ulikuwa umekamilika ukagawanyika vipande viwili, ule mwezi ukagawanyika vipande viwili, hatta raau Hiraa bainahuma, mpaka wakaona Jabal Hira baina ile vipande viwili vya mwezi, katikati yake jabali. وروى الشيخان في صحيحيهما عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال انشق القمر ونحن مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنى، mwezi ulipasuka vipande viwili na sisi tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam Mina, na Mina ni karibu na Makka. Faqala ashhadu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema shuhudilieni, waniomba mimi niwafanyie muujiza, nimemomba Allah amepasua ule mwezi vipande viwili. Wadhahabat firqatun nahwa aljabal, kikundi kikaenda upande mmoja, wakawa hata wale Makureishi wamegawanyika vipande viwili, wengine waangalia nusu hii, wengine nusu, wakauona huu muujiza kwa macho yao. Kadhalika kutoka kwa sahaba Ibn Mas'ud qala inshaqa al-qamaru ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mwezi ulipasuka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat Quraish, wa Quraish wakasema hadha sihru ibn Abi Kabsha, huu ni uchawi tu, ametufanyia kiini macho, ni sisi tutuone, lakini watu wengine mwezi uko vile vile. Na Abi Kabsha walikuwa wakimnasibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abi Kabsha ambaye ni Al-Harith ibn Abd al-Uzza, ni baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya, kwa sababu ndiye mume wake Halima as-Sa'diyya, wakawa mnasibisha kwa Abi Kabsha. Waqalu intadhiru intadhiru ma yatikum bihi as-suffar, Makuraish wakaambizana kwa subirini, kuna wasafiri waje, tutawauliza je wameona hilo jambo? Hawezi kutufanyia uchawi sote, huyu atatuathiri sisi hapa na uchawi wake, lakini wale wanaotoka mbali watakuwa wameuona huu mwezi. Kufanyika hivyo ikiwa ni kweli, na ikiwa ni uongo wataona kuwa mwezi ulikuwa kama kawaida. Pamoja na kuwa jambo hili limetokea wakati wa usiku. Hebu niulize, siku ngapi watoka ukiangalia mwezi tu hivi? Yaani watoka tu kwako uangalia mwezi. Hakuna mtu afanye kitu kama hicho. Kila mtu na shughuli zake. Sasa hivi ikatokea kusufu, Yani kuwa mwezi umepatwa. Mtu aweza kuwa nyumbani hajui kama mwezi umepatwa, mpaka ambiwe kuwa una habari mwezi umepatwa. Kwa mara nyingi watu hawajishughulishi. Watakaojishughulisha ni wale walioomba wakasema kuwa sisi tunataka kuona muujiza, tuonyeshe. Kwa wao ndio watajishughulisha katika kuutizama ule mwezi wakiuona umepasuka. Lakini pengine watu wengine hata akili yao haiko kwenye huo mwezi, lakini ni inad waliokuwa nao Makureishi. Sema ngojeni, kuna wasafiri waje tutauliza. Fa inna Muhammadan la yastati'u an yashara an-nasa kullahum, huyu Muhammad hawezi kuwafanyia watu wote uchawi, atatufanyia sisi tutumumu, lakini hawafanyii watu wote. Fajaa as-suffaru, wasafiri wakaingia wakafika. Faqalu dhaka, wakawaambia ni kweli tumeona mwezi ukipasuka usiku fulani. Pamoja na kuwa wamekuja wasafiri wakawaambia kuwa tumeona hilo jambo, wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, huu ni uchawi wa kuendelea, do umefika mpaka kwa watu wasafiri. Wakakataa. Kwa nini? Hawakuamini. Liannahum inma talabu dhalika istikbaran wa inada, hawakutaka muujiza ili waamini. Walisema vile kwa kibri na inad, kuwa je, yaweza kutokea? Na hili jambo liko kwa kila mtu wa batil. Waweza kumpata mtu wa batil ukamwambia kuwa hili jambo si sawa, sawa ni hivi, na dalili ziko, mtolee dalili kama kweli. Ukamtolea dalili pale na asifuate wala sikubali. Kwani wako wangapi? Nimeona wa khurafiyuna wakitoa vile visa vyao vya uongo uongo vile, kisha wakafanyiwa rad, zikatajwa aya na hadithi. Mshaona hata siku moja wakitoka kusema tulikuwa tunkosea sawa sawa hivi? Mshaona nyinyi hata siku moja? Sikwambia haiwezekani, lakini mimi sijaona. Kama ushaona niambie wapi, na mimi nitawapeni mifano mingi iko. Kwa mfano hili jambo ambalo lilikuwa lazungumzwa na makhurafi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuijua Qur'an kabla haijateremshwa kwake. Sema hivyo Mashia na makhurafi sema. Sasa wewe nenda kawaambie hii aya, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutu biyaminik, mwambie ma kunta tadri mal kitab wala al-iman, hukuwa ukijua ewe Muhammad kitabu nini wala tafasili ya iman ulikuwa hujui. Na wasomee aya surati Yusuf, wa in kunta min qabli la min al-ghafilin. Na tulitaja hapa aya nyingi sana, wajadaka dhallan fahada, na nyinginezo katika aya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui. Mshawaona nyinyi, mwafikiria wasikie zile rudud zikitoka. Mshaona wakitoka kusema sisi tumekhalifu Qur'ani wazi wazi, kwa hivyo tuko tayari kurudi nyuma, tumekosea. Mshaona nyinyi? Wala utaona ngumu, si ati haiwezekani, la, yawezekana, Allah akaongoza yule anayemtaka, lakini jambo gumu sana. Mara nyingi watu wa batil hawaitaki haki mahma kana, vile itakavyodhihirika ile haki hawana haja nayo, watabakia katika batili yao. Lakini la kunishangaza ni wale wafuasi wao, wasikia zile hoja na wajua kuwa hapa shekhi kakamatwa kwenye kona, hapa hatoki, hana hoja, lakini bado ang'ang'ana pale pale kama kondoo, yuko tu yeye. Mwenzake achinjwa, yeye pia enda pale pale kichwa chake na kuchinjwa. Ndivyo walivyo wafuasi wa makhurafi maskini. Wengi wenda kiushabiki ushabiki, si kwa dalili. Na hili jambo lilikuwepo wakati wa jahiliya, katika masaili jahiliya. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wa jahiliya. Tuomba muujiza, muujiza huu hapa, hatuamini. Basi bado hawakukubali. Katika hali kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya tukio hilo aendelea kufanya da'wa, na uadui na upinzani Ulikuwa mkubwa sana kila siku zikisonga mbele, kwa sababu ni kama Makuraish waona ile hatari ya kuenea kwa Uislamu kwa wao ni zaidi kila siku zikisonga mbele. Ikapelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ajipeleka nafsi yake, lau kama atapata kabila lenye nguvu limpokee ili kumnusuru afikishe ujumbe wa Mola wake. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam azunguka kwa makabila mbalimbali katika mikusanyiko ya watu mbalimbali, akiwataka watu wanaoweza kumchukua wakamhami na kumnusuru ili afikishe ujumbe wa Allah. روى الإمام أحمد في مسنده بسند صحيح على شرط الإمام مسلم عن جابر رضي الله عنه قال: مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة 10 سنين يتبع الناس في منازلهم بعكاظ ومجنة. Mtume صلى الله عليه وسلم asema Jabir alibaki Makka miaka 10 awafuatilizia watu wanaposhukia katika masoko haya, soko la Ukadh na Mijanna, fi almawasim bimina, katika msimu wa haji, wakati wakiwa watu wako Mina, pia akiwafuata. Yaqulu, akiwaambia watu mbalimbali, man yuwini man yansuruni hatta uballigha risalata rabbi walahu aljanna, ni nani atanichukua mimi anihifadhi, ni nani ataninusuru mimi ili nifikishe neno la Mola wangu, na mimi namuahidi yeye ataipata pepo. Akifanya hivyo ataipata pepo. Hatta inna ar-rajula la yakhruju min al-Yaman, mpaka yafikia mtu yotoka Yaman au min Misr au yatoka Misr, fayatihi qaumuhu, watu wake waja, fayaquluna ihdhar ghulama Quraish la yaftinuka, watu wake kabila lake yule mtu aliyetoka Yaman na Misri, jitahadhari na kijana wa Kiquraish asije akakutia katika fitna. Yule ankuja na fitna bwana. Hebu niwaulize, si haya maneno ndio yanazungumza dhidi ya watu wa sunna leo? Jichungeni sana na wale vijana wale wankuja na fitna hapa, wale wankuja kufarikisha watu wale. Hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa hivyo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na al-Furqan, fafarraqa baina al-haqqi wal-batil, akafarikisha baina ya haki na batil. Ni kweli, na da'wa ya ahli sunna pia imekuja kwa ajili ya kufarikisha watu wa batil wajulikane na watu wa haki wajulikane. Nyi kumbe mlikuwa mnataka koktaili ati hapa msikitini. Sasa hivi tuzungumza sunna, kisha tukitoka jamaa na vitware vyao waingie huko tikisa vitu bingi bingi bingi, ingia hapa kikoto hapa mpaka ujue kwa kwenu wapi. Fimbo ya mbavu moja tu msikitini hapo watakuleta fujo wewe. Nenda kanisani huko, kule ndo watu wapiga ngoma, si hapa. Hii misikiti watu waswali, wasoma Qur'ani, wafanye ibada, watulie, wasomesha na darasa. Ukitaka kelele kanisani, mtaungana mfanye pamoja. Maana vile vile vyombo mwatumia pamoja. Kama ni piano pia wale watumia na wao watumia. Kama ni vijigoma goma wale watumia. Nyinyi mtawafundisha matwari. Kama hawayajui wao mtawafundisha. Wao wakimaliza gospel zao na nyinyi na gospel zenu, kisha mwanze kushindana. Pigane we mpaka atakayeshinda, mkimaliza mnamkalale huko. Lakini si misikiti ya sunna. Msikiti ya sunna mwezi kuruhusiwa kufanya upuzi kama huo. Huwezi kufanya upuzi hapo. Watu wamekaa wafanye ibada zao, wasoma Qur'an, wafanya adhkar, wahudhuria kwenye durus. Wewe uje na ngoma yako hapa ndani ya msikiti, wewe akili yako nzima. Mtu mzima nyi hamjaona Sheikh. Wallahi watu wafanya inad na vituko ndani ya msikiti. Mwaka huu uliondoka ama haujaisha mwaka, sijuzi Muslim. Misri msikiti umefungwa, watu hawaswali kwa sababu kuna maulidi yapigwa ndani ya msikiti. Iko kwenye YouTube wamvuta yote ile. Kumewekwa bendi la watu wa ngoma, laini nzima, huyu anashika goma hiyo, anashika ngoma hiyo, mwingine anashika ile harmoni ile, kila mmoja anashika upande wake.
Kisha mabwana wakubwa ikifika time ya swala waenda msikiti mwingine kuswali, kisha warudi. Maana ule msikiti unatumika kwa ngoma siku hiyo, imekuwa kama holi ya kukodishwa. Alafu mwambie watu mwasema nyinyi mkete mkisema watu, yani hili pia linyamaziwe. Bahafidh bana nkapale Bahafidh sijui na yule Ali Juma alikuwa mufti wa Azhar. Mabwana wakubwa ndio nkaa pale wafurahi wenye ngoma za ndani ya msikiti. Msikiti hauswaliwi siku hiyo, imegeuka holi ya taarabu. Hii ndio hali. Kisha ukizungumza wale vijana chungeni wale, kweli chungeni, kwa sababu wamekuja kuerevusha watu, wamekuja kuambia watu hii si dini, hii dini ya Allah haiko hivi, dini ya Allah hakuna lahwan wa la'iban. Hiyo ni sifa ya dini ya washirikina, si sifa ya dini ya Kiislamu. Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban, wamechukua dini yao ni mambo ya upuzi tu na mambo ya mchezo tu. Sisi tunajua innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl. Hii dini iko very serious Sheikh. Dini ni kitu very serious, si kitu cha upuzi upuzi. Na haimaanishi hakuna sherehe, ziko sherehe katika dini yetu kwa mipaka yake iliyowekwa ya kisheria. Na ndio maana utaona hawa mabwana watu wa bid'a hawa hawana mipaka. Kila nchi yasherehekea hili jambo kivyao. Yani kuna grupu lilikuwa la sherehekea, sijui ni nafikiri ilikuwa ni Tanzania, wale wanaume wapandiana wale wakicheza, mliona ni maklipu ile, ni sijui niseme labda wataona natukana, lakini ni kweli ile ni maulidi ya kikhanifi, niseme hivyo, maana ndivyo ilivyo katika picha. Mwanamume akajua mwanamume mwenzake atuwacheza, huyo makalio yake, huyo mwekea ninio yake, huku wacheza chini, walala waamka. Mashaallah, jamaa wa huku tuseme kwa mfano Zanzibar ama Mombasa, sema ile maulidi ile sisi hatuitambui. Na kweli maanake si wao wanaofanya hivyo. Hebu tutataka kujua mna mipaka gani mliowekewa kisheria ya kusherehekea? Hebu tuelezeni. Ukitaka kujua si dini. Sababu dini ukisema waswali, swala waijue waswaliwa vipi, masharti yake yajulikana, kila kitu, sio? Hili lenu ili muambie hawa hii maulidi hii wanaoicheza kuwa hii sio maulidi yenyewe, maulidi yenyewe ni hii. Kwa hoja ipi? Kila mmoja asherekea anavyotaka yeye, si mlango mshafungua. Turudi hapa. Kwa hiyo watu wakawa waonywa dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mchungeni, msije mkamfuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ridu nafsahu ala an-nas fi al-mawqif, mpaka Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aja kwa watu, jamani, ala rajulun yahmiluni ila qaumihi fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalam rabbi, hakuna mwanamume aweza kunibeba mimi kwao, kwa watu wake, wakanihami. Maqureish wamenikataza mimi kufikisha maneno ya Mola wangu. Akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye hili jambo la kulingania katika tauhid na kukataza watu kutoka maana shirk, kila anapopita kwa watu, wallahi akhi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha nafasi ambayo aweze kufanya da'wa isipokuwa amefanya. Hebu tuangalieni sisi tunavyoishi. Aweza kuwa mtu afanya kazi na mtu asiyekuwa Muislamu, ipite mwaka hata siku moja ya kumwambia waonaje, wajuaje kuhusu Uislamu wewe, ukamfikishia ule Uislamu. Si lazima asilimu hukupewa wewe lazima asilimu. Ma ala rasuli illa bala, wafikisha. Ikiwa mitume wa Allah wafikisha na wakakataliwa, sisi nani? Lakini wewe mfikishie mtu ujumbe, huwezi kujua Allah akamuongoza. Hata basi kijitabu kama hujui kuzungumza, ukabiwa kitabu hivi chafanya daa, ukawa dawa yako kumpa mtu zawadi, pengine labda aweze kukaa nyumbani akasoma, Allah akajalia hidayah kupitia kwako. Kwa hivyo kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullama marra ala qaumin yad'uuhum ila Allah, kila akipita kwa kundi la watu awalingania katika njia ya Allah, wa ila alislam, awalingania katika Uislamu. Na kila anavyofanya hivyo, tabi'ahu ammuhu Abu Lahab waraahu yarmihi bilhijara. Na kila anapokwenda katika musim alingania, ammi yake Abu Lahab yuko nyuma yake, Huyu ambaye makhurafi wasema Jumatatu Jumatatu apunguziwa adhabu, apewa maji yano kwenye katikati ya kidole apate anwa maji kwa sababu ansherehekea Maulidi. Nyinyi makhurafi nyinyi mna taabu nyinyi. Nyinyi mnamjua Abu Lahab nyinyi. Abu Lahab huyu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam afanya da'wa, aenda kwa yule, aenda yeye yuko nyuma yake, ampiga mawe bwana. Piga kwa mawe mpaka atokwa damu chini kwenye nyayo zake, atokwa na damu mtume, na wala hamwangalii alayhi salatu wassalam, amsubiria tu ammi yake. Akhraj al-Imam Ahmad fi musnadihi wa Ibn Hibban fi sahihi bi sanad sahih عن ربيعة ابن عباد الديلي أو الديلي رضي الله عنه الديلي قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بصر عيني بسوق ذي المجاز. Asema nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa macho yangu haya katika soko la Dhil Majaz. Yaqul, asema ya ayuha nas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Au lingania katika nini? Tauhid. Tauhid. Watamke la ilaha illa Allah. Wayadkhulu fi fijajiha, aingia katika njia zake pana. Wannasu mutaqassifuna alayhi, na watu wamzunguka hivyo wamsikilize wasema nini. Fama raaitu ahadan yaqulu shay'an, sikuona mtu yoyote akimjibu chochote, yeye wazungumza watu wamsikilize. Wa huwa la yaskutu, na yeye hanyamazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu ayuha nnasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, illa anna wara'ahu rajulun ahwalu wadhi'u alwajhi dha ghadirataini, isipokuwa kulikuwa nyuma yake kuna mtu makengeza. Abu Lahab alikuwa makengeza, na makengeza ni aina ya aibu ambayo mtu wakati mwingine wanayo ya macho yakiwa kama yaangaliana, ni maumbile. Lakini Abu Lahab alikuwa makengeza hivyo, amfuata Mtume kimwona hivi, yani kama leo angelikuwa majengo angeitwa chizi. Wewe akili yako nzima umfuata mtu mpure mawe, akili yako nzima ankufanyaje umpura mawe, kila ambeba mawe bwana. Kama wale jamaa wakienda stadium kuangalia mpira, baba suitcase ya mawe, na yeye ulikuwa jamaa yao, abeba mawe, abeba mawe, sijui abeba vipi mawe, kama kwenye kapu, kama kwenye, lakini yeye anaye tu, amfuata nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam na kengeza lake, amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma yake, anakikia hivi, anavikia viwili vya katika nywele zake, yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ataka nini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yarmihi bilhijara, ampiga kwa mawe, piga kwa mawe. Waqad adma urqu bayhi wa ka'bayhi, mpaka chini kwenye visigino Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na damu, damu ya mwagika, ampiga kwa mawe. Yaqulu innahu sabi'un kadhibun, huyu bwana ameacha dini yake bwana, muongo huyo. Yani kama alikuwa tangu mwanzo akiwa na dini yake, hakuwa tangu mwanzo yuko na nyinyi, lakini alivyoanza kulingania tu ndio mkamfanyia uadui. Faqultu, sahaba Rabi'a ibn Ibada sema, nikasema man hadha? Qalu Muhammad ibn Abdullah wa huwa yadhkuru an-nubuwa. Huu ni Muhammad Abdullah, asema yeye nani? Ni mtume. Qultu man hadha alladhi yukadhibuhu, na huyu anayemkadhibisha huku nyuma nani? Ampiga kwa mawe. Qalu ammuhu Abu Lahab, huu ni ammi yake tu Abu Lahab. Huyu kijana ni mtoto wa ndugu yake, na yeye wampiga kwa mawe. Watu wa batil bana wana chuki mbaya sana, wallahi wana chuki mbaya sana. Yes, lau kama wangelikuwa waweza wangewapiga watu wa sunna kwa mawe, watu wa bid'a. Hii haya katika mambo ya kijahilia pia wanayo. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yafanya da'wa. Na ndio maana niliwaambia wengi katika walinganizi wakimbia kulingania katika tauhid kwa sababu hivi. So ukilingania katika tauhid utapatwa mfano wa haya yaliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walingania watu katika kumpokesha Allah na kumwabudu Allah peke yake, wasipeleke ibada kwa makaburi wala mawalii wala yoyote katika viumbe. Ibada zote apelekewe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Jamaa ile hawataki kusikia, Alafu uanze kuzungumza sasa kuwa hili ni kosa, hii ni sunna, hii ni bid'a, hii ni tauhid, hii ni shirk. Utapigwa vita Sheikh sana. Na subra. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asubiri, aendelea kulingania, atafuta mahali ambapo atapata nusra, kuwa wamkubali watu wampokee, waende wakamnusuru, afikishe maneno ya Allah. Na hapa ndio kwa jambo alqabailu allati arada alaiha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam al-islam. Tutataja biidhnillah katika vikao vitakavyokuja makabila mbalimbali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalingania katika Uislamu na kuwataka wamnusuru mpaka tufikie kwa wale ambao Allah amewachagua kuwa ile fadhila iwe ni yao ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni Ansar, watu wa Madina. Kwa tutataja makabila mbalimbali na majawabu aliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuanzia kesho insha Allah itakuwa silsila ni hao, kabila baada ya kabila, moja baada ya jingine, na vile walivyomuitikia wale waliomkubali, wale waliomkataa, mmoja baada ya mwingine tutakuja kuwazungumzia insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.